Kwa wale mashabiki ambao na wanachama wa Simba waliofanya press jana, moja kati ya kitu ambacho mmefanya cha hovyo na imeonyesha kabisa hamna upeo mkubwa wa kufikiri. Hamwezi kufanya press ya kumdis mwekezaji mwenye hisa kubwa kutumia brandi za klabu ya Simba, kutumia sponsorship za Simba, kutumia rangi na logo za wadhamini ambao wamesponsor Simba. Moja kati ya mistake kubwa sana mmefanya kisheria, hamko salama, lakini pia kitaasisi au kikampuni. Hapa nategemea kuona ban kutoka kwenye klabu ya Simba, nyinyi kujihusisha na klabu ya Simba katika matamasha yake na shughuli zake zote za kila siku. Ya pili, nategemea kuwaona mkifikishwa mahakamani kwa sababu mmefanya vitu vya hovyo pale pasi na kufikiri nini mnachokifanya. Huwezi kumdisi mwekezaji mwenye hisa kubwa kiholela holela. Kuna mikataba, kuna makubaliano. Mngeweka ajenda zenu kimkataba, uitushe mkutano wa dharura ili maamuzi yafanywe ndani ya mkutano wakiwa na wanachama wawepo, muondoke na azimio, azimio lipelekwe kwenye bodi ya wakurugenzi kusema hatuna imani na labda na rais wa klabu au hatuna imani na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Yani mngeweka azimio hilo then inawasilishwa kwenye bodi ya wakurugenzi, mngepata majibu yenu. Lakini kuliko mlivyofanya, mmefanya mmeonekana watu wa Simba hamna akili. Yani mashabiki wa Simba wengi tunakuwa watu wa hovyo. Sasa nyinyi mmeenda kutujumuisha kuwa wote hatuna akili, wakati ndani ya Simba tuna wasomi kama mimi ambao nina elimu yangu kubwa nzito naitumia kwenye mambo muhimu kama haya. Mlipaswa mje tuwaambie na tuwashauri, mnachotaka kukifanya lazima muwaze. Kwa hiyo nategemea klabu ya Simba, mwanasheria wa Simba atakuja na demand letter, either kuwataka watoke waombe radhi, wamuombe Mohamed Dewji wamemchafua, lakini waombe radhi kwa wadhamini wote wa Simba ambao brand yao ilitumika nyuma wakati wanaongea upumbavu wao. Ni hayo tu kutoka kwangu mimi Expensive Life, nipo naelekea Shinyanga muda huu.